Hello my beautiful people, karibuni tena kupitia channel yetu ya YouTube tunaojipatia mafunzo mbalimbali na hasa yanahusu katika jamii yanayotuzunguka, iwe upande kwa wanaume au upande wa wanawake. By the way, yote tunajifunza kupitia hapa. Karibu tena wapenzi wasikilizaji, leo nimekuja tena na kipindi kingine au niseme na mada nyingine tofauti. Mada hii inahusiana na kwamba zijue dalili za mwanaume kuwa shoga. Zijue dalili za mwanaume kuwa shoga. Mwanaume huyo utamjuaje? Siku hizi wanaume wengi wamekuwa na tabia mbaya za ushoga, wengine wanaonyesha live, wengine wanajificha ficha, ila kuna dalili unaweza kujua kuwa ana tabia hizi. Hizi ni baadhi tu. Ukiona mvulana ana tabia hizi, basi anza kumchunguza vizuri, inawezekana kabisa kuwa si riziki. Tabia namba moja. Tabia namba moja, kutia kalikiti kichwani. Nikizungumza kwamba kutia kalikiti kichwani, unakuta ni wale wanaume ambao anajaribu kubadilisha muonekano wake wa nywele zinakuwa tofauti, yani kana kwamba anakuwa na urembo wa kichwani umepitiliza kama vile mtoto wa kike. Tabia ya pili. Tabia ya pili ni kujichubua. Wavulana siku hizi ambao wana tabia za ambao watoto sio riziki au ambao wanaanza tabia za ushoga, wengi wao sana wamejikita sana kwenye masuala ya kujichubua. Wanaanza kutumia vipodozi ambavyo wanavyotumia wanawake, wanachanganya maklimu, unakuta mwanaume anaanza kubadilika rangi yake halisi na kuwa na rangi ambayo sio yake, yenye kuonyesha mchubuko. Hiyo pia ni moja ya dalili ya mwanaume ambaye ni shoga. Namba tatu, kujitinda nyusi ama kujiangalia sana kwenye kioo. Huku kujitinda nyusi, mara nyingi sana sisi wanawake ndio huwa tunapendelea kutinda nyusi ili kuweka muonekano fulani wa sura zetu kuwa tofauti. Lakini cha ajabu siku hizi wanaume wamekuwa nao wakijitinda nyusi, ambao wanaume ambao sio riziki, ambao wana tabia mbaya za kuanza ushoga, wanajitinda nyusi, kujiangalia sana kwenye kioo, unakuta yuko busy kujiangalia kwenye kioo, especially wengine unakuta kabisa wanajilamba hadi lips za midomo, kujichekacheka, kujiangalia, yani anakuwa kama mtoto wa kike, anakuwa yuko very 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 different na wanaume wengine. Na hizi tabia ambazo ndizo mbaya sana zinaashiria kwamba huyo mwanaume tayari ameshaanza kuwa na tabia za ajabu, ameanza kuwa na muonekano ambao haustahili kuwa na mwanaume ambaye ni lijali. Namba 4, kutoboa pua au sikio. Jamani, swala la kutoboa pua, kutoboa sikio, huo ni urembo ambao unapatikana sana kwa watoto wa kike, na hii ni dalili namba 4 ninayoizungumzia. Lakini pia ukiachana na zote, yani ni zote ninazozizungumzia zote, tabia hizi hufanywa na wanawake, hufanywa na sisi wanawake mabinti, kutoboa pua, sikio. Mtoto wa kiume alokamilika na lijali hawezi kuthubutu kutoboa pua yake au kutafuta urembo kutoboa sikio na kuvaa vipuli, si kuvaa vieleni. Hizo ni tabia za wanaume ambao ni mashoga. Kupaka lip shine mdomoni, unakuta kijana anapaka lip shine mdomoni ili kung'ara mdomo. Hiyo ni mojawapo dalili ya mwanaume kuwa shoga. Kuvaa nguo za kuacha matako nje, ni matako kwa lugha nyingine tunaweza kutumia kama ni makalio. Unakuta anavaa mavazi anashindwa kuvaa kujistiri vizuri, anavaa nyuma huku kaachia, kuko wazi, kiasi kwamba wanaume watu wengine wakipita wanaangalia, yani wenyewe wanasemaga kwamba biashara ni matangazo. Kwa hiyo yani I say hii ni issue ambayo inasikitisha sana, hasa tabia hizi kwa watoto wa kiume. Mwanaume ambaye alijali, mwanaume ambaye yuko sahihi, mwanaume ambaye amekamilika hawezi kuwa na tabia hizi, hawezi kuwa na mapungufu ya aina hii.
Namba 7, umbea. Anakuwa kama mtoto wa kike, anakuwa ni mtu ambaye anaweza kukaa vibarazani, hajioni utofauti wake yeye na wanawake. Yeye kukaa sehemu ya wanawake na kuanza kuzungumzia umbea, anaona ni kitu cha kawaida kabisa, na anaona hajishtukii wala afanyeje. Na hiyo ni tabia ambayo mara nyingi sana watoto wa kike huifanya. Lakini sasa mwanaume huyo anapokuwa na mapungufu yake na kuwa na dalili za ushoga, lazima naye tabia hizo azifanye. Umbea. Namba 8, kupiga vijembe, hasa mitandaoni. Hawezi kuposti picha, lazima aandike caption ambazo zinaelezea mambo ya vijembe vijembe, yani mafumbo mafumbo, yani ni maneno ambayo yani kama taarabu, yani ni maneno yani taarabu taarabu, maneno ambayo yana mafumbo ndani yake au yana maana yake. Tunakuja namba 9, kupenda taarabu. Taarabu vidole juu, ndio ile unakuta anacheza vidole juu, mara vidole vile the way jinsi anavyovichezesha chezesha, yani hii ni tabia ambayo pia mwanaume utamgundua kama sio mwanaume lijali, ni mwanaume ambaye ni shoga. Na namba 10, kurembua macho, kulegeza sauti. Kurembua macho kipindi ambacho anaongea na kulegeza sauti, kurembua macho kipindi anaongea na kulegeza sauti kipindi ambacho anaongea. Yaani anakuwa yuko tofauti na sauti za wanaume wengine. Ashaanza kujichukulia yeye ni mtu wa maringo, anaringa hata kuongea kwake, hata macho kurembua. Kaa ujue hizo ndio dalili za mwanaume kuwa shoga. Hizo ni dalili kuu za kutambua huyu mwanaume sio lijali, mwanaume sio sawa, na huyo ni mwanaume shoga. Na ni ipi kati ya hizo umewahi kuziona kwa kidume? Unaweza kaacha comment yako hapo chini na kuchangia mada yetu. Ni tabia gani ambazo mimi sijazizungumzia, lakini kwako wewe ushe kuziona kwa wanaume ambao ni mashoga? Karibu na kukaribisha tena katika chaneli yetu ya YouTube uje kusikiliza mafunzo ambayo tunafundishana na kuelekezana. Lakini leo kubwa mno nilikuwa na mafunzo ya kujua wanaume gani ambao sio lijali na wana tabia za ushoga. Bye bye guys.